Nimewaandikia ninyi nani? Kwa sababu mmefanya nini? Hey. Wito wetu ni ule ule. Nimekuambia nini? Nimekuambia nini kuhusu mwakani? Mmesahau? Tumekubalianaje mwakani? Tumesema mwakani huu ukumbi haututoshi. Mchungaji, nimezungumza nao, nimewambia mwakani huu ukumbi haututoshi. Na nimewapa kazi na wamekubali. Kila anayetoka hapa akawe balozi kule, akawaambia wenzake kwamba Huima haijafa, ndio kwanza gari imewaka. Yaani tumewasha, hatujaondoka, yani ndio tumewasha. Sasa tunaanza safari. Kwa hiyo tumekubaliana mwakani kila mtu shuleni kwake anapokwenda apeleke ujumbe kwamba huko mambo ni moto. Bwana Yesu asifiwe. Si ndio tumekubaliana hivyo, si ndio? Si mmenikubalia? Sasa tumfanye mchungaji aanze kuwaza sehemu ya kuwaweka. Pastor, fikiria zaidi hapo. Mungu akubariki kwa maono haya. Ni kweli ilikuwa kama Huima imesinzia fulani hivi, lakini ninaamini kwa moto huu ambao umeanza, ninaamini utafika mbali zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Tuko nyuma yako, tushirikishe, tuko tayari. Na nimewapa ushuhuda, mimi ni zao la Huima. Leo wananiona ni mchungaji, yaani sijaibuka ibuka tu nikawa mchungaji. Ni zao la Huima. Kuanzia form 1 mpaka form 4, Eastern Conference za Huima Center zimenihusu sana. Form 5 na form 6 tena nikawa mwenyekiti wa wilaya ya Kigoma Huima. Yaani moto uliendelea. Kwa hiyo ninaposikia neno Huima linatajwa, moyo wangu unafurahi. Bwana Yesu asifiwe. Na naomba niwaambie, Mungu anawekeza vitu kwenu. Kuna watu watakuwa watu wakubwa kutokea hapa. Kuna watumishi wa Mungu wakubwa watachipuka kutoka hapa. Kwa hiyo niombe kawapelekee ujumbe na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu tunazungumza juu ya maadili na utandawazi. Tuliona maana ya mambo haya tangu jana kwa kifupi. Tulizungumza tukisema kwamba utandawazi ni kufanya jambo liwe la pamoja, ni kukifanya kitu kiwe global, yani kiwe cha pamoja, yani kukiondoa nje ya mipaka yake ya asili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tukasema maadili pia ni seti ya mambo ambayo yanamwelekeza mwanajamii atende katika namna ambayo inamjenga yeye na jamii kwa ujumla bila kusababisha migongano. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jana tulikuwa tunaangalia tu maana ya mambo haya, ili tunapoanza kuingia ndani, tunapoanza kuhusianisha maadili na utandawazi, basi kuna mtu fulani tusimwache njiani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Leo ninataka tuangalie maadili ya kijana wa Kikristo. Tulisema maadili yanaweza yakatofautiana kutoka jamii moja kwenda jamii nyingine kutokana na utamaduni na mambo mengine. Lakini sisi tunazungumza maadili ya kijana wa Kikristo. Haleluya. Tunazungumza maadili ya kijana wa namna gani? Maadili ya kijana wa Kikristo. Huyu kijana wa Kikristo anatakiwa aweje? Na tukasema tutajifunza kwa watu wawili. Tutajifunza kwa Timotheo, tutajifunza kwa Yusufu kuona maadili ya kijana wa Kikristo, na mwisho tutakwenda kuona namna utandawazi unavyoathiri maadili ya vijana wengi katika siku za leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilijaribu kuzungumza jana nikakueleza kwamba kutokana na utandawazi kuna vitu vingine vinafanyika leo ambavyo ni vya ovyo. Kwa kama kijana wa Kikristo lazima uyajue maadili yako ili uyasimamie, ili hata unapokuwa pale shuleni simama katika maadili yako, hata walimu waseme hakika wanafunzi wangekuwa kama huyu, mambo yangekuwa mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia kwamba miaka ile ya nyuma sisi tunakuwa na pasta huyu ni kaka yangu, amenitangulia mbali tu. Kwa hiyo anaweza akawa na ushuhuda zaidi yangu. Ilikuwa kuona mwanaume amesuka, yani ilikuwa ni kituko, lakini leo akipita mjini hapo mwanaume amesuka zake twende kilioni, hamna anayeshangaa. Mmomonyoko wa maadili, utandawazi. Miaka hiyo kumkuta mwanaume amevaa hereni, yani ni kituko, yani ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini leo hii kuna vijana anagonga hereni, unajiuliza huyu ni mwanamke, mwanaume? Yani kuna watu ukiangalia mtandao, ukiingia kwenye picha unaweza kudhani ni mwanamke, unamwambia huyu ni msanii fulani. Yaani amepiga mabutu fulani ya hatari, amekula hereni, yani ni mdada tuna Mungu kamjalia na sura ya kidada dada, yani unaconclude tu kwamba huyu ni dada, kumbe ni jamaa. Utandawazi.
Mungu wetu atusaidie sana. Lakini tukasema sisi kama kanisa tuna maadili yetu. Ni lazima tusimame katika maadili yale ambayo Kristo aliyosema. Nilikwambia kwamba ukisoma hata wakati Musa anakusanya zile dhahabu, alikusanya hereni, lakini hapakuwa na hereni za kina baba. Hereni zilitoka kwa kina mama. Sasa wewe baba leo hereni umeitoa wapi? Mmomonyoko wa maadili kwa sababu ya utandawazi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tunapokuwa na mikusanyiko kama hii, tunakumbushana kwamba sisi ni vijana wa Kristo, tunaishi duniani lakini hapa sio kwetu. Sisi ni wapitaji katika ulimwengu huu. Tuna taratibu zetu, tuna namna zetu za kutembea, tuna namna yetu ya kuishi. Ni lazima tuishi katika maadili ya Kikristo ambayo tunayapata katika neno la Mungu. Maadili yetu yanaelezwa humu. Maadili yetu yako hapa, hakuna mahali pengine tunakwenda kutafuta maadili ya Kikristo. Mengine tukitafuta tutaokota na ambavyo sio vya kuokota. Ndio maana leo utakuta makanisani vijana wapo wamekula katakeni na naona sawa tu, matako yako nje, haoni shida. Ni nini? Maadili ya kule duniani inaonekana ni kawaida, lakini sisi katika ufalme wa Mungu, sisi kanisani tuna utaratibu wetu, tuna namna yetu ya kuishi, tuna mifumo yetu ambayo inaleta utukufu kwa Bwana, tuna mifumo yetu ambayo inamtukuza Mungu, kwamba mtu akiniona amuone Kristo ndani yangu, amuone Yesu katika maisha yangu. Akikutazama kijana katika maisha yako, mtu amuone Bwana, aseme hakika yuko Mungu ndani yake. Ifike mahali waseme kama alivyosema Farao wakati wa Yusufu, tumpate wapi mtu kama huyu ambaye Roho wa Bwana, Roho wa Mungu anakaa ndani yake? Maana yake aliyetazama maadili ya Yusufu akayaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hebu tufungue ile Timotheo, tufungue ile Timotheo sura ya 4. Timotheo sura ya 4. Tuone hapo maadili ya kijana wa Kikristo. Unapaswa kuishije? Unapaswa kuonekana onekanaje? Maadili yako yanapaswa yaweje? Bwana Yesu asifiwe. Timotheo wa kwanza sura ya 4, tutasoma kuanzia ule mstari wa 12. Biblia inasema, mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni maadili yanapewa Timotheo na mlezi wake na mzazi wake, mentor wake, anayementa kwenye huduma. Anampa maelekezo namna huyu kijana Timotheo anapaswa kuwa. Anapewa skills za namna ya kutembea. Tumesema maadili ni vile vitu ambavyo au vitu ambavyo mtu anapewa ili tabia yake isimamie. Sio tulizungumza hivyo? Tumezungumza maana ya maadili hapa, tumezungumza mambo haya. Sasa Timotheo anapewa maadili ambayo anapaswa kutembea kama kijana mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ukisoma zile sura zote utaona namna Paulo anavyotamani kumuona Timotheo anakuwa kijana wa namna gani. Kumbuka Timotheo amewekwa kwenye huduma, yuko kwenye huduma, lakini alikuwa ni kijana mdogo. Sasa mentor wake anajaribu kumtengeneza katika namna ambayo anapaswa kuonekana machoni pa watu na machoni pa Mungu pia. Bwana Yesu asifiwe. Msipate shida na umeme, mimi ni mwalimu na sauti ya kutosha. Bwana Yesu